Asante. Mkutano wa 28 wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika leo tarehe 31 Januari ya mwaka 2017 ndio unafika mwisho, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa pamoja na wakuu wenzake wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika wakihudhuria mkutano huu. Lakini pamoja na kushiriki katika mkutano kwenye siku hii ya mwisho, Mheshimiwa Rais pia ametumia nafasi hii kukutana na viongozi mbalimbali wa Afrika. Amekutana na marais, halikadhalika amekutana na rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini pia amekutana na Waziri Mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn na kufanya nao mazungumzo ambayo kimsingi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya akiwa nyumbani, yanasisitiza umuhimu wa uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na nchi hizo ama na taasisi hizi kubwa ambazo zimekuwa washirika wakubwa katika masuala ya maendeleo. Kiu kubwa ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo mnajua imekuwa ni kuhakikisha Tanzania inanufaika na fursa mbalimbali za uhusiano kati ya hizi nchi ambazo inashirikiana nazo na ina historia ya kushirikiana nazo tangu muda mrefu. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais leo amekutana na Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, na wamezungumza mengi. Amemkaribisha kwanza kuja kufanya ziara rasmi ya kiserikali nchini Tanzania, na Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni amekubali kuja Tanzania na amefurahi sana, lakini wakajikita pia kuangalia ni namna gani sasa nchi hizi mbili zinaweza zikapanua mahusiano yake, zikaangalia fursa zilizopo. Kwa mfano katika kilimo, Uganda ni nchi ambayo inazalisha maziwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo viongozi hao wamejadili na kuangalia namna gani sasa fursa hizi zilizopo Tanzania na zilizopo Uganda zitanufaisha zaidi mataifa haya mawili kwa maana ya kuimarisha biashara pia, lakini pia kuwa na mkakati wa pamoja wa namna gani wananchi wa nchi hizi mbili watanufaika. Halikadhalika amekutana na Mheshimiwa Rais wa Afrika ya Kusini Mheshimiwa Jacob Zuma, naye pia wamezungumza mengi, na kama itakumbukwa kwamba Afrika ya Kusini ni nchi ya tatu kwa kufanya biashara kubwa na Tanzania, ikitanguliwa na Kenya. Sasa Afrika Kusini kama mmoja wa wadau wakubwa wa maendeleo, Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Zuma wamekubaliana kwamba sasa kuwepo sasa na ile kamati ya pamoja ya viongozi wa juu ambayo itaangalia sasa ni namna gani maeneo mbalimbali kama ni kutiliana saini makubaliano ya mikataba ama mikataba yenyewe ya namna gani nchi hizi zitashirikiana. Lakini pia wameangalia hasa hasa kwenye swala la viwanda, ni namna gani kwa mfano Afrika Kusini yenyewe ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa katika masuala ya viwanda. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli anataka kuona ni namna gani sasa baada ya kazi kubwa ya ukombozi ambayo Tanzania kupitia chama chake tawala cha CCM na Afrika Kusini kupitia chama chake cha ANC imeifanya kwenye masuala ya ukombozi, sasa basi wajielekeze sasa katika masuala ya kuangalia ni namna gani nchi hizi zikiwa huru sasa zinaweza kushirikiana pamoja kukuza biashara, kushirikiana utaalamu, masuala ya usafiri wa anga. Unajua Afrika Kusini tayari ina shirika kubwa la usafiri wa anga ambalo linafanya safari dunia nzima. Tayari shirika hili lina ushirikiano na Tanzania, lakini waone namna gani fursa zile zinaweza zikaimarishwa zaidi. Mheshimiwa Rais Magufuli pia amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Misri Mheshimiwa Abdel El Sisi, na naye pia wamezungumza mambo mengi, lakini pia kuna maeneo hasa hasa ambayo wameyazungumza. Kwa mfano Misri ni nchi ambayo inafanya vizuri sana katika uzalishaji wa dawa, na Tanzania inategemea kuagiza dawa na vifaa tiba kwa 100% kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo wamezungumza na Mheshimiwa Rais Magufuli, amemkaribisha Mheshimiwa Rais El Sisi kwamba wakati wowote anaweza kuleta wafanyabiashara katika sekta binafsi ya Misri waje Tanzania, watapewa fursa, watapewa vibali ili wajenge kiwanda, wazalishe dawa kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Rais Magufuli anasema angefurahi kuona Watanzania wananunua dawa zaidi kutoka kwenye viwanda vilivyopo Tanzania kuliko kwa utaratibu wa sasa ambao Tanzania inaagiza kutoka nje, na dawa zile zinakuja zikiwa na gharama kubwa sana, na hii inakuwa ni mzigo kwa taifa. Kwa hiyo amemkaribisha Mheshimiwa Rais El Sisi ailete sekta binafsi ije iwekeze. Lakini Rais El Sisi pia naye amekubali, pamoja na kukubali pia mwaliko, manake Mheshimiwa Rais Magufuli amemwalika aje atembelee Tanzania. Pamoja na kukubali mwaliko wake sasa wa kuja kutembelea Tanzania, pia amekubali kushirikiana na Tanzania katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais El Sisi wa Misri, moja kati ya maeneo ambayo amekubali kwa dhati kabisa kushirikiana na Tanzania ni namna gani Misri na Tanzania zitashirikiana Kuimarisha sekta ya kilimo. Ikumbuke kuwa Misri ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tena wanamwagilia kwa kutumia maji ya mto Nile ambayo chanzo chake ni Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amemkaribisha Mheshimiwa Rais El-Sisi kwamba timu ya wataalamu za Misri na Tanzania zishirikiane, wapeane uzoefu, waone namna gani sasa Misri itaweza kuleta uzoefu wake katika uzalishaji wa kilimo cha umwagiliaji. Kumbuka kama nilivyosema kwamba Tanzania inategemea kilimo kwa asilimia 80, lakini hali ya kilimo na tija yake kwa Tanzania bado ipo chini na inahitaji kuongezwa zaidi. Kwa hiyo ndo hapo ambapo sasa wanaona umuhimu wa kushirikiana. Lakini pia Mheshimiwa Rais El-Sisi anasema nchi yake inaingiza nyama kutoka Brazil na kutoka India na mataifa mengine ya nje. Kumbe Tanzania ni taifa namba 2 barani Afrika kwa mifugo mingi ikitanguliwa na Ethiopia. Kwa hiyo wamekubaliana kwamba sasa zitafutwe fursa hizo na sekta binafsi ya Misri iunganishwe na sekta binafsi ya Tanzania, ama wawekezaji wa Misri waje Tanzania wawekeze katika viwanda vya nyama. Tanzania ina ng'ombe wengi, ina mbuzi, ina kondoo na mifugo mingine mingi ambayo wanaweza kuzalisha nyama na ikapelekwa Misri badala ya Misri kuwa inaingiza nyama kutoka kwenye nchi za huko India na Brazil na nyingine za Uarabuni. Lakini pia wamezungumza kwenye sehemu nyingine ya viwanda. Misri inafanya vizuri katika viwanda, ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa, ni moja kati ya mataifa yenye uchumi wenye nguvu katika bara la Afrika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais El-Sisi amekubali kwamba wapo tayari kushirikiana na Tanzania katika hilo. Lakini pia mkutano mwingine ulikuwa kati ya Mheshimiwa Rais Magufuli na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Bwana Adesina. Sasa unafahamu kwamba Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB ni moja kati ya wadau wakubwa wa maendeleo kwa Tanzania, na benki hii imekuwa ikitoa mikopo kufanikisha miradi mingi ya ujenzi wa barabara. Kama mtakumbuka barabara ambayo imefanikisha mradi mkubwa unaounganisha bara la Afrika kutoka kusini mpaka kaskazini, yani wenyewe wanasema from Cape Town, yani kutoka Cape Town mpaka Alexandria kule Misri. Kwa hiyo kile kipande kile cha kati ya Iringa na Dodoma kimejengwa kwa fedha za ufadhili kutoka AFDB. Kwa hiyo ni benki ambayo imetoa mchango mkubwa kwenye maendeleo. Lakini huyu Bwana Adesina ambaye ni rais wa AFDB amemweleza Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba benki ya AFDB sasa hivi inatekeleza mpango wake ama mpango wake wa vipaumbele unaitwa High Five, yani mambo makuu matano ambayo yanajumuisha kusaidia kwenye maeneo ya nishati, kusaidia kwenye maeneo ya viwanda, kusaidia kwenye maeneo ya chakula, masuala ya miundombinu wanasema mtengamano, ambayo yanajumuisha miundombinu ya barabara na vitu vingine, lakini pia kuinua, kuboresha maisha ya wananchi. Lakini zaidi yeye ni yake ilikuwa wazungumze juu ya namna gani Benki ya Maendeleo ya Afrika itashirikiana na Tanzania kuboresha sekta ya umeme. Na Mheshimiwa Rais katika hili amekubaliana na Bwana Adesina kwamba Tanzania ina uhitaji mkubwa wa hilo na wangependa wapate msaada mkubwa kuhakikisha Tanzania sasa inatumia rasilimali za gesi, makaa ya mawe yaliyopo kuzalisha umeme ambao ni wa gharama nafuu. Lakini jingine kubwa, Mheshimiwa Rais amewataka AFDB washirikiane na Tanzania kuja na mfumo mzuri sasa ambao utaiwezesha Tanzania kuzalisha umeme mwingi na wa gharama nafuu, ambao licha ya kwamba Watanzania wataupata kwa gharama nafuu, lakini pia umeme huu wa gharama nafuu utasaidia kufanikisha mipango mingine ya maendeleo ndani ya Tanzania. Kumbuka kwamba nchi yetu kwa sasa hivi ipo katika mpango mkakati wa kuhakikisha inajenga viwanda. Sasa huwezi kujenga viwanda kama una umeme wa gharama kubwa, lakini pia umeme wenyewe haupatikani vya kutosha. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na Bwana Adesina amekubali kwamba Benki ya Maendeleo ya Afrika itakuwa tayari kuisaidia Tanzania, na ameahidi kwamba atatuma makamu wa rais wake anayehusika na masuala ya nishati kuja Tanzania kuangalia mfumo mzima upoje na namna gani wanaweza wakaja sasa na majawabu ya namna gani Tanzania itazalisha umeme wa kutosha, lakini wa gharama nafuu ambao Watanzania wataumudu na utatumika kuendeleza sekta ya viwanda na masuala mengine ya maendeleo ya Tanzania. Lakini pia huyu rais wa AFDB pamoja na kumtuma makamu wa rais wake ameahidi kwamba na yeye mwenyewe atakuja Tanzania kwa ajili ya kuangalia kwa pamoja fursa hizo mbalimbali. Na ikumbuke huyu rais ni wa 8 katika benki hii, lakini katika safari yake ya kazi tayari alishawahi kuja Tanzania, kwa hiyo anajua baadhi ya maeneo ya Tanzania. Ameshiriki kwa kiasi kikubwa katika mambo mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo atakuja Tanzania na watashirikiana. Pia atakutana na Waziri Mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn, Na kujadiliana juu ya masuala ya mahusiano na ushirikiano wa Tanzania na Ethiopia, nchi ambazo zimekuwa na uhusiano wa miaka mingi tangu enzi za waasisi wa mataifa hii. Mwalimu Nyerere amefanya kazi kubwa akishirikiana na waasisi wa hapa Ethiopia juu ya kuhakikisha kwamba nchi hizi pamoja na kushiriki wakati huo kutafuta kupigania haki na ustawi wa Afrika, lakini pia maendeleo ya Afrika wenyewe. Lakini leo wakati Mheshimiwa Rais anashiriki vikao hivi katika mkutano huu wa 28 wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na ameweza kutoa msimamo wa Tanzania katika mikutano kadhaa ambayo ameshiriki pamoja na wakuu wenzake wa nchi wanachama. Mojawapo katika mkutano huu ililetwa hoja ya mageuzi ya kimuundo kwa Umoja wa Afrika, na timu iliyokuwa ikifanya hii kazi ilikuwa ikiongozwa na Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame, na mageuzi yale yamependekeza vitu vingi, bado mambo yako kwenye mchakato, lakini Mheshimiwa Rais naye ameweka msimamo wake kama Tanzania kwamba wanaunga mkono uwepo wa mageuzi hayo, ambayo pia Mheshimiwa Rais Kagame aliomba baadhi ya ushauri kutoka Tanzania. Kwa hiyo wanaunga mkono, lakini amesisitiza tu kwamba mageuzi haya ni lazima yazingatie mabadiliko ya sasa ya kisiasa, kijamii na kiuchumi ambayo yanatokea Tanzania. Lakini pia mageuzi haya ya kimfumo katika Umoja wa Afrika yajenge umoja ambao unaakisi maisha ya wananchi wa Afrika. Usiwe ni umoja ambao unatumia mapesa mengi kwa ajili ya masuala ya kiutawala na nini, lakini uwe ni umoja ambao Watanzania ama wa Afrika wanaochangia katika umoja huu basi wapate matokeo. Umoja ambao utajielekeza kuangalia namna gani maisha ya Waafrika yanaboreshwa, Waafrika wanaondokana na changamoto ambazo kwa sasa zinawakabili na wanakwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo huu ndio msimamo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais Magufuli ameutoa katika moja ya mikutano na marais wenzake waliokutana nao hapa Addis Ababa kwenye mkutano. Lakini pia kulikuwa kuna swala jingine la namna gani sasa Umoja wa Afrika, kwa sababu moja ya hoja zimekuwa juu ya namna gani Umoja wa Afrika unachangiwa ili kujiendesha. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli yeye ametoa msimamo wake, kwa sababu mapendekezo yalikuwa ni kwamba bidhaa zinazoingizwa Afrika zitozwe asilimia 0.2 na hizo fedha zichukuliwe kwa ajili ya kuendesha shughuli za kiutawala na mambo mengine za Umoja wa Afrika. Sasa fedha hizi ni nyingi, na ukipiga mahesabu kama nchi zote zitachangia zitakuwa zinakuwa mara tatu ya pesa ambazo pengine umoja unahitaji. Sasa kidogo hapo Tanzania imeweka msimamo kwamba ni lazima hili jambo liangaliwe vizuri, na kwa Tanzania pekee ambayo inatakiwa ichangie dola milioni 2.8, kwa mahesabu haya inakwenda kuchangia zaidi ya dola milioni 17. Ni pesa nyingi ambazo kwa Tanzania pale zingeweza kufanya kazi kubwa. Lakini pia yako mambo mengine ambayo yanatakiwa yaangaliwe hapo sasa, kwamba unapotoza fedha hizi, Tanzania ama nchi za Afrika zinafanya biashara zenyewe kwa zenyewe ni asilimia 15 tu, lakini sehemu kubwa ya biashara kwa asilimia 80 nchi za Afrika zinafanya na mataifa yaliyo nje ya Afrika. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukiingiza hiki kipengele ni kwamba fedha za makusanyo ya kodi kwa nchi za Afrika zitaathirika. Nchi hizi ni maskini, zinahitaji kupiga hatua za kimaendeleo, na hizi mapesa haya mengi yanakuja yanaletwa kwenye Umoja wa Afrika. Kwa hiyo Tanzania imeweka msimamo wake pale. Mheshimiwa Rais anasema hili jambo lazima liangaliwe upya. Tuangalie kwanza pia ni bidhaa gani, kwa sababu baadhi ya nchi zimefuta kodi kwenye baadhi ya bidhaa, capital goods katika baadhi ya nchi hazitozwi. Sasa je, utakapokuwa umeweka hiyo haiwezi kasababisha kuyumba kwa biashara? Maana sasa kuna vitu vingi vya kuviangalia hapa. Kwa hiyo Tanzania imeweka msimamo wake kwamba jambo hili ni lazima liangaliwe vizuri na liamuliwe katika sura ambayo halitatoa madhara makubwa katika uchumi wa nchi ambazo zinategemea makusanyo makubwa ya kodi kutoka kwenye bidhaa zinazoingizwa Afrika, kama nilivyowaeleza kwamba Afrika inafanya biashara na mataifa ya nje kwa asilimia 80, lakini pia iangaliwe hali ambayo haitadhoofisha uwekezaji Afrika, kwa sababu nchi hizi zinazoleta bidhaa pia baadhi ya bidhaa ni malighafi ambazo zinakuja kufanya uwekezaji hapa. Sasa unapokwenda kuzitoza, wakati mwingine unaweza kusababisha hata huu uwekezaji ambao Afrika inauhubiria usifanikiwe. Kwa hiyo Tanzania imeweka msimamo wake hapo kwamba ni lazima sasa hili na lenyewe liangalie vizuri, na kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kuhakikisha anaweka msimamo. Mambo mengine yalikuwa ni ya kawaida, ni ya mazungumzo. Tanzania imeendelea kusimamia kwenye msimamo wake. Kama itakumbuka jana Mheshimiwa Rais amekutana na Rais wa Jamhuri ya Malawi Mheshimiwa Peter Mutharika. Wamezungumza mengi juu ya kuimarisha mahusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Malawi na kuliacha jambo la mgogoro wa Ziwa Nyasa lijadiliwe na timu za wataalamu. Kuna jopo linaloongozwa na Mheshimiwa Joaquim Chissano, rais mstaafu wa Msumbiji, yafanyiwe kazi. Lakini muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais kama ilivyo kawaida yake amesisitiza kwamba inatakiwa Tanzania na Malawi ziangalie fursa zingine ambazo ni muhimu zaidi kwenye maendeleo. Hizi ni nchi ambazo zinafanya biashara, na kwa hakika linaweza likawa linazungumzwa katika ngazi za siasa pengine juu ya mpaka wapi uwe katika Ziwa Nyasa na nini na nini, lakini wananchi wa Tanzania na Malawi ni ndugu, ni watu wanafanya biashara kati ya hizi nchi mbili na mambo yao yanakwenda vizuri. Kwa hiyo wakuu wa nchi wamekubaliana kwamba lile jopo litazungumza, wataleta mapendekezo na yatakwenda, lakini hili haliwezi kuwa tatizo katika mahusiano ya Tanzania na Malawi. Amekutana pia na viongozi wengine jana, alikutana pia na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Mheshimiwa Antonio Guterres, na wamezungumza mengi kuhusiana na namna gani Umoja wa Mataifa wataendelea kushirikiana na Tanzania kuhakikisha kwamba shughuli zile za Umoja wa Mataifa zinakwenda vizuri, na Mheshimiwa Guterres amesema utayari wake kwamba Umoja wa Mataifa wataendelea kuunga mkono. Tanzania inafanya kazi kubwa sana ya kuwapa hifadhi wakimbizi kutoka kwenye nchi majirani zenye machafuko, na kwenye hilo Mheshimiwa Guterres ameipongeza Tanzania na kwamba UN, Umoja wa Mataifa utaendelea kuwa pamoja na Tanzania ili kuhakikisha shughuli hizi muhimu zinaendelea kufanyika na hatimaye amani inapatikana. Kwa hiyo mengi yamejitokeza na kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya ziara yenye mafanikio makubwa sana. Hii ni ziara ya kwanza ya Mheshimiwa Rais kutoka nje ya Afrika Mashariki tangu ameingia madarakani tarehe 5 Novemba mwaka 2015, na kwa hakika imekuwa ni ziara yenye mafanikio makubwa, yenye manufaa makubwa. Mheshimiwa Rais amekutana na viongozi wengi na anazidi kukutana nao na wanazungumza mambo mengi yenye manufaa kwa Watanzania, na kwa kweli tuna kila sababu ya kuona kwamba mambo haya yanaleta manufaa na yanafanyika vile ambavyo wakuu wa nchi wameyazungumza.
Malawi oye! Oye! Malawi oye!
Tanzania oye! Oye! Tanzania oye! Oye! Good.
Thank you, my brother.
Very good.
Thank you very much.
Thank you.
Yak.